Kwa muda wa zaidi ya miaka 150, kanisa la Seventh Day Adventist limeshikilia mafundisho na imani ya kwamba there is one God, Father, Son and Holy Spirit, a unity of three co-eternal persons. Ya kwamba kuna Mungu mmoja ambaye ni Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na ni umoja katika uungu wa watatu ambao ni wa milele. Vivyo hivyo, hili hili kanisa la Seventh Day Adventist limekuwa likifundisha ya kwamba God, the eternal Spirit, was active with the Father and the Son in creation, incarnation and redemption. He is as much a person as are the Father and the Son. Ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu na ni mshirika na Baba na Mwana katika uumbaji na katika ukombozi na katika incarnation, yaani Yesu kuuchukua mwili wa mwanadamu. Je, kwa huu muda wote kanisa la Seventh Day Adventist limekuwa likifundisha uongo? Je, haya mafundisho ya kanisa la Seventh Day Adventist msingi wake uko kwenye maandiko matakatifu? Na zaidi sana, je, maandiko ya roho ya unabii ya Dada White yanaunga mkono haya mafundisho ya kanisa la Seventh Day Adventist kuhusu utatu wa Mungu? Nataka kuleta mbele yako ushahidi, na utashangaa ushahidi ambao nataka kuweka mbele yako. Nataka tuuangalie na wewe, maana imani ina ushahidi. Faith has evidence. Hii imani ambayo tumeshika kama Seventh Day Adventist, nataka ni kuonyesha ya kwamba ina ushahidi wa kutosha ambao leo hii moja baada ya nyingine utaona tetezi na hoja za wapinzani zikiporomoka vile zilivyopomoka kuta za Yeriko. Na imani ya Mwadventista wa Sabato ya kwamba kuna utatu wa Mungu itaimarika milele. Amina. Kwa hivyo kitu ambacho naleta mbele yako ni ushahidi. Weka kando yale mawazo, weka kando ule utata ambao watu wengine wameinuka na kuleta ya kwamba, na ni miongoni mwetu, ya kwamba kanisa limekuwa likifundisha uongo. Hebu weka hizo tetesi kando leo, usikilize, uone kile ambacho hawataki uone. Nitakuonyesha mambo ambayo wapinzani hawakuonyeshi. Wanang'oa passage chache za Dada White, wanakusomea na kukubabaisha nazo, na unaamini labda ni kweli, lakini leo hii nakuletea picha nzima na utashangaa kweli kwamba umekuwa ukidanganywa. Na sitaki udanganywe, nataka usimame kwenye msingi imara wa neno la Mungu. Tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, ile saa ndiyo hii. Naomba kwamba ulitukuze jina lako katika jina la Yesu. Amina. Tumeshauriwa na kuonywa kwenye maandiko matakatifu ya kwamba tusimunenee mabaya Roho Mtakatifu, maana tukimnenea mabaya hatutasamehewa katika maisha haya wala katika maisha yajayo. Pia tumeshauriwa katika maandiko matakatifu ya kwamba tusimhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye kwaye tunatiwa muhuri na kuwekwa tayari kwa uzima wa milele. Ninasimama mbele yako, sitaki kunena mabaya kwa Roho Mtakatifu. Nataka nisome tu yale ambayo yameandikwa. Kile ambacho hakijaandikwa sio chetu. Tunaonywa kwenye maandiko matakatifu ya roho ya unabii ya kwamba hata malaika aliye juu zaidi mbinguni, malaika kabisa mwenye nguvu na uwezo, haelewi uungu. Katika kitabu cha Signs of the Times, June 27, 1895, paragraph 4, the mightiest created intelligence cannot grasp divinity. Ya kwamba hata malaika wa juu zaidi mbinguni hawezi akaelewa uungu, hawezi akamwelewa Mungu, hawezi akamweleza Mungu. Sembuse sisi wenye akili ndogo ambao hata majina yetu hatujui yanamaanisha nini. Alafu tunaonywa ya kwamba katika kitabu cha Acts of the Apostles, page 51, paragraph 4, the nature of the Holy Spirit is a mystery. Men cannot explain it because the Lord has not revealed it to them. Mwanadamu hawezi akaeleza wala kuelewa the nature of the Holy Spirit. Huyo Roho Mtakatifu ambaye wengine wanapiga kelele hapa nje ya kwamba sio Mungu, tafadhali na kuomba, is a mystery.
Huwezi ukamwelewa, huwezi ukamweleza. Hata malaika hawaelewi, hawamuelewi. Kwa hivyo ni nguvu ya ajabu ambaye naomba tu ya kwamba tunyenyekee mbele zake na kuthibitishia. Somo kuu katika maandiko matakatifu ambalo naliona tangu mwanzo mpaka mwisho, ambalo naliona kwenye maandiko matakatifu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, ni mpango wa ukombozi. Na unakuta ya kwamba kwenye haya maandiko matakatifu anayesimama katikati ya hii picha ni Yesu Kristo. Katika kitabu cha Education page 125 paragraph 2, the central theme of the Bible, the theme about which every other in the whole book clusters, is the redemption plan, the restoration in the human soul of the image of God. Mpango wa wokovu tukiuangalia na tukiona kila fundisho kwa macho ya mpango wa wokovu, basi tutakuwa tumefaidika na tumesaidika ajabu. Mbona nasema hivyo? Ni kwa sababu wapinzani wanasema Roho Mtakatifu hakushiriki kwenye mpango wa wokovu. Sasa nataka nikuletee ushahidi. Tusome katika kitabu cha Counsels on Health page 222 paragraph 2, na pia hilo linapatikana katika kitabu cha The Second Type 148 5.3 1901, ama Review and Herald May 2 1912 paragraph 3 nasema, the Godhead was stirred with pity for the race, and the Father, the Son, and the Holy Spirit gave themselves to the working out of the plan of redemption. In order to fully carry out this plan, it was decided that Christ, the only begotten of God, should give himself an offering for sin. Neno limesemaje? Ya kwamba mbinguni, kwa sababu ya kuanguka kwa mwanadamu ambako kulikuwa kumetarajiwa na hakika kulitokea, the Godhead, na ametaja Godhead, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Washirika wangapi? Watatu. Waliguswa sana na huruma mpaka wakajitoa wote, they gave themselves, kufanya mpango wa wokovu uweze kutimika ili mwanadamu aweze kurudishwa tena kwenye sura ya Mungu. Na kwenye Godhead, hawa uungu wakaamua ya kwamba Yesu ndiye aje afe kwa ajili ya mwenye dhambi. Haya yalipangwa lini? Kabla ya mwanadamu kuumbwa, kabla ya ulimwengu kuumbwa, na kabla ya uumbaji wowote kufanywa. Waliketi wangapi wakapanga? Wameitwa the Godhead. Na kwa hii Godhead amesema ni wangapi? The Father, the Son and the Holy Spirit. Zamani zile. Australian Union Conference Record, October 7, 1907, paragraph 9, ambayo inasema, those who have by baptism given to God a pledge of their faith in Christ and their death to the old life of sin have entered into a covenant relation with God. The three powers of the Godhead, the Father, Son, and the Holy Spirit, are pledged to be their strength and their efficiency in their life in Christ. Amesema the three powers of the Godhead, hawa wenye uwezo ambao ndio wanafanya Godhead, na amewataja kwa majina Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ndio wamejitolea, ndio wamehakikishwa kuwa nguvu za kila ambaye amemwamini Yesu kama mwokozi wake. Kwa hivyo ni wangapi kulingana na Dada White amesema ndio wanafanya the Godhead tangu zamani? Ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Review and Herald, July 18, 1907, paragraph 3. The three powers of the Godhead have pledged their might to carry out the purpose that God had in mind when he gave to the world the unspeakable gift of his Son. The three powers of heaven, ambao ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amesema ni wangapi? Watatu. Sasa nataka tuangalie na wewe mmoja mmoja kwa hawa watatu ambao wameitwa persons. Ni watu watatu wa aina ya uungu. Usinielewe vibaya nikitumia neno watu. Sio watu binadamu kama mimi na wewe, watu wa aina ya Mungu, kwa sababu ni watu ambao wana mwili wa aina ya Mungu, lakini ni mwili unaotambulika na kuonekana na kubainika. Tuangalie mmoja mmoja kwamba je, kila mmoja wa hawa persons ni Mungu kikamilifu? Tuone katika kitabu cha Bible Training School, March 1, 1906, paragraph 1, na imekuwa quoted katika Evangelism page 614 paragraph 2. The Father is all the fullness of the Godhead bodily and is invisible to the mortal eye. Ya kwamba Baba is all the fullness of the Godhead bodily. Ni Mungu na uungu wote kikamilifu, hakuna kasoro, ni Mungu kamili kikamilifu. Na Mwana katika kitabu cha Bible Training School, March 1, 1906, paragraph 1, ambayo pia imekuwa quoted katika Evangelism 614 paragraph 3, inasema the Son is all the fullness of the Godhead manifested. Mwana ni Mungu kamili na uungu wote, na pia huu uungu umeonekana na tunauona. Neno likafanyika mwili na tukaliona ya kwamba ni mwana wa Mungu mwenye utukufu, amejawa na neema. Tuje kwa upande wa Isaya 9 mstari wa 6, nayo inamshuhudia ya kwamba mwana ni Mungu. Anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa Mfalme wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Isaya 9 mstari wa 6, ambayo ni unabii uliomhusu Yesu, amesema ya kwamba Yesu huyu ambaye alikuwa azaliwe ni Mungu na ni Baba wa milele. Everlasting Father. Jesus is God and Jesus is everlasting Father. Huu uhusiano wao nakuambia ni wa ajabu na hauwezi ukauelewa, hauwezi ukaueleza. Na tukiangalia tena fungu lingine linapatikana katika Waebrania 1 mstari wa 8, inasema, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Huyu ni Mungu anamuadress mwana, ni Mungu anamuita mwana ambaye ni Yesu, akimwambia kiti chako ewe Mungu. Mungu anamuita mwana Mungu kwamba ni cha milele na chenye adili. Kwa hivyo ikiwa Mungu Baba mwenyewe anamuita mwana wake kwamba ni Mungu, mimi ni nani? Wewe ni nani? Au wale ni nani wanaokataa ya kwamba mwana wa Mungu sio Mungu kikamilifu? Ninaamini. Sasa tuje kwa upande wa maandiko mengine ambayo yanapatikana katika kitabu cha Bible Training School ambacho kinazungumzia juu ya uungu wa Roho Mtakatifu. Bible Training School, March 1, 1906, paragraph 2, ambayo inapatikana pia katika Evangelism 615 paragraph 1, inasema, the Comforter that Christ promised to send after he ascended to heaven is the Spirit in all the fullness of the Godhead, making manifest the power of divine grace to all who receive and believe in Christ as a personal Savior. Bwana asifiwe. Amesema ya kwamba Roho Mtakatifu is God in all the fullness of the Godhead. Na Dada White amesema ya kwamba ana uungu wote mpaka anatuletea neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni Mungu in all his fullness. Amemtambua huyu ni Dada White. Tena tuangalie kwenye fungu lingine ambalo linapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume 5 mstari wa 3 na 4. Unakumbuka kile kisa ambapo Anania walimdanganya Roho Mtakatifu ambaye Petro anamuita Mungu. Anasema Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Petro mwanafunzi wa Yesu mwenyewe, yeye alitambua ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, na akamkumbusha Anania ya kwamba amefanya dhambi ya kumdanganya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Neno la Roho la nabii ambalo ni Dada White, huyu ambaye wengine wanatuambia ya kwamba Sister White haamini kwamba Mungu Mtakatifu ni Roho. Ushahidi unaendelea kujengeka kwenye maandiko ya Dada White na kwenye maandiko ya Biblia kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Nami ninaamini hivyo. Sihitaji maelezo zaidi, maana sitaelewa. Ninakubali ya kwamba ni Mungu na kazi anayofanya ni ya kwamba mimi mwenye dhambi nipate wokovu. Dada White hataki utata upatikane mahali popote. Hataki utata uonekane popote pale. Sasa tuingie mahali anasema ya kwamba kuna watu watatu kwenye uungu. Anawaita three persons. Katika kitabu cha Bible Training School, March 1, 1906, paragraph 2, ambayo inapatikana katika kitabu cha Evangelism 615 paragraph 1, anasema there are three living persons of the heavenly trio. In the name of these three powers, the Father, the Son, and the Holy Ghost, those who receive Christ by living faith are baptized. And these powers will cooperate with the obedient subjects of heaven in their efforts to live the new life in Christ. Dada White amesema there are three persons in the heavenly trio. Uzuri ni kwamba yeye hatumii neno Trinity hili ambalo linachanganya wengine, na asilitumii, ninatumia trio. Amesema kule mbinguni wako wangapi? Watatu. Amesema ni kina nani? Watu watatu kwenye uungu, kwenye utatu mtakatifu. Dada White, utatu mtakatifu amesema three persons. Nitakuonyesha kuna wengine ambao wanasema ya kwamba Dada White anaposema person hamaanishi being. Tunakuja hapo, nitakusomea, si tutasoma na wewe. Kwa hivyo Dada White amethibitisha ya kwamba there are three persons kwenye uungu, ni watu watatu, na amewataja Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tusome tena passage nyingine ya Dada White kutoka katika kitabu cha Evangelism page 617 paragraph 3 inasema, we are to cooperate with the three highest powers in heaven, the Father, the Son, and the Holy Ghost. And these powers will work through us, making us workers together with God. Ya kwamba tushirikiane na hawa ndipo tuwe watenda kazi na Mungu. Mungu afanye kazi yetu, apate uhuru. Achana na hiki kipindi ambapo wengine wamefika sasa wanauliza who is the Holy Spirit? Hawamjui. Roho Mtakatifu sasa amekuwa mgeni ambaye akitoka mbinguni akija, Wasabato watamwambia can you produce your passport? Sasa tusome katika passage nyingine ambayo inasema katika The Southern Watchman, February 23, 1904 paragraph 2, na pia inapatikana katika 7 Bible Commentary page 442 paragraph 2. Inasema, keep yourselves where the three powers of heaven, the Father, the Son and the Holy Spirit can be your efficiency. Upate uwezo, upate nguvu kutoka kwa wangapi? Watatu: Father, Son and the Holy Spirit. Amesema ni nguvu tatu za ajabu za mbinguni. Sasa tena tuwaangalie hawa. Je, hawa watatu ambao amewaita watu watatu kwenye uungu, hawa watu watatu, je, kila mtu ana nafsi? Je, kila mtu ana personality? Je, kweli kabisa ni mtu kabisa, mtu wa aina ya Mungu? Ndiyo. Wacha tuongeze ushahidi mwingine katika kitabu cha Testimonies for the Church, volume 9, page 68, paragraph 2. Anasema, the Father and the Son each have a personality. Christ declared, I and my Father are one. Ya kwamba Baba na Mwana, kila mmoja ana nafsi yake. Kila mtu ni mtu wa aina yake. Baba ni mtu, Mwana ni mtu. Baba ana nafsi yake, Mwana ana nafsi yake. Lakini Yesu anasema mimi na Baba ni mmoja. Kwa hivyo anathibitisha, ingawa mimi na Baba tuko mmoja, lakini tuko watu wawili. Baba mtu mwenye nafsi na Mwana mtu mwenye nafsi. Na pia Dada White alimuona Yesu mbinguni mpaka akamuuliza Yesu, je, Mungu ni mtu kama wewe anaonekana kama wewe? Wacha tusome usikie vile anavyosema katika kitabu cha Early Writings, page 77 paragraph 1. I have often seen the lovely Jesus, that he is a person. I asked him if his father was a person and had a form like himself. Said Jesus, I am in the express image of my Father's person. Yesu mwenyewe akamwambia Dada White ya kwamba mimi unavyoniona vile utu ama vile niko hivi, hii person yangu, hii form, umbo hili langu, niko vile Baba alivyo. Kuthibitisha ya kwamba Baba is a person mwenye a form, maana amtumia neno umbo na sura kama Yesu. Tunazidi kuelewa person ni nini ambayo Dada White anamaanisha. Ni mtu tofauti, lakini mtu wa aina ya Mungu mwenye uungu vile ambavyo tumesoma. Sasa tunaangalia kwamba je, Roho Mtakatifu naye ni nafsi, ana nafsi? Is the Holy Spirit a person kama God and Jesus? Maana hilo ndilo fundisho ambalo unasikia Dada White akisema ambalo tumesoma na wewe, na kanisa limekuwa likifundisha hivyo. Sasa tusome tusikie kama Roho Mtakatifu naye is a person. Katika kitabu cha Evangelism page 617 paragraph 1 anasema the Holy Spirit has a personality, ana nafsi, else he could not bear witness to our spirits and with our spirits that we are the children of God. He must also be a divine person. Ni Mungu, ni mtu Mungu. Yaani ana utu, is a person, tena ni Mungu. Ni Dada White anamuita Holy Spirit a divine person. Ni mtu ambaye ni Mungu. He must also be a divine person, else he could not search out the secrets which are hidden in the mind of God. Roho Mtakatifu anasoma mpaka kile ambacho Mungu anafikiria, hakuna siri. Kwa hivyo lazima awe ni mtu ambaye ana uwezo wa kusoma mawazo ya mwingine. Na nimekuambia usinielewe vibaya, nimesema ni mtu kwa sababu hicho ndicho Kiswahili ambacho tunaweza kuelewa. Sisi ni binadamu. Na hata hivyo maandiko yanasema Mungu ana kinywa kinachosema, maana anasema the mouth of the Lord has spoken. The eyes of the Lord, macho ya Mungu yanatuona. Masikio yake, ana masikio, the ears, masikio yake sio mazito, yanasikia maombi yetu. Ya kwamba mikono yake ina nguvu, huwezi kupigana nayo, na mkono wake sio mfupi. Na Mungu anatembea, anasema ya kwamba mbinguni ndipo kuna kiti chake na duniani mahali anawekea miguu. So Mungu ana umbo, sura inayoonekana, na hivyo hivyo ndivyo alivyo Mungu ambaye ni Mwana, na hivyo hivyo ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Tusome tena katika maandiko mengine, Evangelism page 616 paragraph 6 anasema the Holy Spirit is a person, for he bears witness with our spirit that we are the children of God. Kwa hivyo Roho Mtakatifu is a person, sio nguvu fulani ambayo haijulikani, sio harufu fulani ama upepo fulani. Is a person. Na neno limesema is a mystery, ni Mungu ambaye ni siri ya ajabu. Usicheze naye, cheza nami, cheza na wenzako, lakini upande wa uungu peana heshima na kicho na ibada. Katika kitabu cha Volume 2 Sermons and Talks page 136 paragraph 6 anasema we have been brought together as a school and we need to realize that the Holy Spirit, who is as much a person as God is a person, Is walking through these grounds unseen by human eyes, that the Lord God is our keeper and our helper. Amethibitisha ya kwamba Roho Mtakatifu ana utu, yani ana mwili, is a person, vile Mungu naye ni mtu, yani mtu Mungu ana umbile. Huu ni ushahidi ambao nazidi kukuelezea na tunasoma na wewe. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13 na mstari wa 2, Roho Mtakatifu anasimama na anaongea kabisa kama mtu, as a person. Inasema, as they ministered to the Lord and fasted, the Holy Spirit said, now separate to me Barnabas and Saul for the work which I have called them. Separate to me a person. Kwa Kiswahili anasema, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Tuangalie kilipu. Kuna kilipu hapa, usikie vile hawa wapinzani wa fundisho la Kisabato wanasema ya kwamba Godhead sio watatu, eti Godhead ni Mungu Baba na Mungu Mwana, kwamba Roho Mtakatifu hayuko kwa Godhead. Na kukumbusha, tumesoma na wewe ya kwamba Godhead ni wangapi kutoka kwa maandiko ya Dada White? The Father, the Son and the Holy Spirit. Wapinzani wanasema Godhead ni Father and Jesus peke yake. Nataka usikie hawa wapinzani kwa maneno yao ambayo yamechanganyikiwa.
21 MR 654.3. This was the agreement in the council of the Godhead. The Father purposed in council with his Son, kamata hapo, that the human family should be tested and proved. Kwa hivyo the Father and the Son counseled in the Godhead. They purposed in the council of the Godhead. Kwa hivyo Godhead wale walikuwa wanazungumza ni Baba na Mwana. Hakuna mahali Mungu Roho aliwahi ongelesha Mungu Baba, aliwahi ongelesha Yesu. Dada White anasema katika council ya Godhead, the Father purposed with his Son in the council of the Godhead that the human race would be proved and tested. Hakuna kitu kama Trinity. Baba na Mwana ndio wanaozungumza katika council. Kwa hivyo the Trinity God is a false doctrine.
Amesoma dondoo la Dada White ambalo ameng'oa hivi na kukurushia na kukuchanganya. Je, Dada White anakanganya maneno yake? Je, Dada White ana contradict kile ambacho tumesoma? Hapana. Anayejicontradict ni huyu huyu mpinzani, maana amekusomea kasehemu, ameacha sehemu nyingine. Wacha tusome na wewe mahali amesoma, maana hapo hapo ndipo jibu liko ya kwamba the Godhead is the Father, the Son and the Holy Spirit. Statement hiyo ameianzia hapo katikati, lakini wacha nianze kutoka juu, maana inasema katika 21 Manuscript Releases 54 paragraph 3 inaanza kwa kusema, by Christ the work upon which the fulfillment of God's purpose rests was accomplished. Ya kwamba kutimia kwa makusudi yote ya Mungu kunamtegemea na kumtegemea Yesu. Kupitia kwake yeye ndiye anatimiza makusudi ya nani? Yote ya Mungu. Na ni kweli, tangu kujitoa afe kwa ajili yetu, tangu kujitoa awe kuhani wetu, awe mwana kondoo achukuaye dhambi, hayo yote ameyatimiza makusudi ya Mungu. Na anasema ya kwamba hayo ndiyo walioelewana kwenye Godhead. Anasema this was the agreement in the councils of the Godhead. Na Dada White akisema Godhead, unaelewa anamaanisha Father, Son and Holy Spirit. The Father purposed in council with his Son that the human family should be tested and proved to see whether they would be allured by the temptations of Satan or whether they would make Christ their righteousness by keeping God's commandments and live. Amesema ya kwamba Godhead ilikuwa imeamua ya kwamba Yesu aje aweze kujitolea, na kwamba Yesu wakashauriana na Baba ya kwamba Mwanadamu aweze kujaribiwa, ionekane kama ataweza kusimama kwenye haki ya Yesu. Shida ya huyu ni kwamba anataka kumtenga Baba na Mwana na Roho. Akisema ya kwamba Baba akashauriana na Mwana, ndipo anasema sasa, si unaona Roho hajatajwa hapo, wacha. Hebu soma sentence inayofuata, page 55 paragraph 1. In giving Christ, God gave heaven his choicest gift. He has given us all the rich blessings presented in the world. When Christ ascended to heaven, the Holy Spirit took his place and was a perfect representation of him. Hiyo ndio sentence anaacha nje. Kwa sababu huko juu amesema Godhead ilishauriana ya kwamba Yesu ndiye atatwikwa haya majukumu yote ya kutimiza mpango wa Mungu kwa ukombozi wa mwanadamu. Na Yesu huyu huyu, Godhead ilipanga ya kwamba Yesu akitoka duniani atakayekuja kuchukua nafsi yake ni Roho Mtakatifu. Hayo yote yanapatikana kwa hizo passages mbili za Dada White. Lakini huyo mpinzani anakusomea huko juu sehemu moja tu, anaacha nyingine. Hivyo ndivyo wanavyofanya kuchanganya Wasabato akili. Wanang'oa hii passage, wanakurushia na unashindwa ni kweli, mpaka unachanganya ni kweli. Angalia hiyo subject vizuri na utaona hakika ya kwamba unadanganywa. Na kukumbusha moja tu ya yale ambayo tulisoma pale nyuma. Australian Union Conference Record, October 7, 1907, paragraph 9. The three powers of the Godhead, the Father, Son, and the Holy Spirit, are pledged to be their strength and their efficiency in their life in Christ. Dada White amesema vizuri sana ya kwamba there are three persons in the Godhead, ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu nataka nikuonyeshe vile hawa wapinzani wanakudanganya. Wanasema ya kwamba kuna tofauti kati ya person and being. Wanasema ya kwamba Dada White angekuwa anamaanisha kwamba Roho Mtakatifu naye ni mtu Mungu kabisa, angetumia neno three beings and not three persons. Acha nikuwekee klipu ya wazungu wenyewe. Hawa wazungu ambao wamechanganya grupu ya hawa wapinzani ambao nimekuonyesha, maana wanawatemea sana. Maoni yote ambayo unasikia hapa yakizungumzwa yakipinga fundisho la utatu la Wasabato, maoni walio nayo wanayatoa kwa hawa wazungu. Kila passage wanayokusomea iko hapo, lakini nataka nikuonyeshe sehemu moja ambapo huyo mzungu na imani yao anasema ya kwamba Dada White anaposema being ni tofauti na person. Kwa hivyo kwa Dada White there are three persons but two beings. Hiyo ni akili ya baby class, kwa sababu a person is a being. Hata sisi human beings, me I am a human being, you are a human being, I am a person, you are a person. Lakini wacha Dada White aseme mwenyewe. Kabla Dada White hajasema, huyu mzungu anasema ya kwamba ingekuwa Dada White anamaanisha kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu kabisa, angetumia neno being. Wacha aseme, ndipo nikuonyesha mahali Dada White anasema the Holy Spirit is a being, a divine being, sio person. Sikiza.
In the thousands of pages Ellen White wrote, she called the Holy Spirit the third person in 4 quotes and called the Holy Spirit a person twice. This is unfortunate, as it has caused many to wrongly conclude that she was a Trinitarian. Ellen White taught the Holy Spirit is the Spirit of Christ, and so it was actually the Spirit of Christ she called a person. No, do not get confused by this next statement. Ellen White revealed 3 persons, but only 2 beings. You may be confused, but there is no need to be. There is no confusion once you know what else Ellen White wrote and taught in regards to the Holy Spirit. We must note this next extremely important point. Ellen White demonstrated a distinction between the words person and being. While she speaks of 3 persons or personalities and powers in the Godhead, she consistently identifies only 2 beings, the Father and his Son. So the words person and being have different meanings to Ellen White.
If you miss this, you could end up thinking the Holy Spirit is another being, as the Catholic Church made up over 200 years after the Bible was written, and hence could never have come from the Bible anyway. Since the Holy Spirit is the third person, then whoever Ellen White says is the Holy Spirit has to be the third person. So, who is this third person according to Ellen White? Who did she say the Holy Spirit was?
Umemsikia vile anavyosema ya kwamba kuna tofauti kati ya person na being kwa Dada White. Wacha tuulize Dada White. Je, Dada White, unaposema there are three beings, persons in the heavenly trio, je, unamaanisha kwamba person tena ni being? Wacha tusome katika kitabu cha volume 1, Sermons and Talks, page 367, paragraph 3, ambayo ilitolewa Oktoba 20, 1906. Dada White anasema kwa maneno yake mwenyewe, "Here is where the work of the Holy Ghost comes in. After your baptism, you are baptized in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Ghost. You are raised out of the water to live henceforth in newness of life, to live a new life." Sikia, you are born unto God and you stand under the sanction and the power of the three holiest beings in heaven who are able to keep you from falling. Umejisomea mwenyewe. Dada White amesema hawa three persons wa mbinguni ni three holiest beings. So it's settled. Alisema Dada White angetumia being, huyu mzungu na hiyo timu yake na hii ingine hii ambayo imechanganyikiwa ya Kenya hii, wangekubali ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu kama Dada White angetumia a being. Sasa Dada White ametumia a being, na hawasomi wala hawakusomei, wanafunga macho kwa ukweli, wanatafuta uongo wa kuchanganya nao, maana roho mchafu anawatumia kulichafua kanisa. So it is settled. Sister White ni Trinitarian, hauwezi ukamtenga. Tumesoma na wewe, na wacha tusikie basi. Wacha Sister White ajisomee mwenyewe ya kwamba yeye katika imani yake ni Trinitarian. Katika ile passage inayofuata hapo kwa Sermons and Talks, Dada White anasema, "When I feel oppressed and hardly know how to relate myself toward the work that God has given me to do, I just call upon the three great worthies and say, you know, I cannot do this work in my own strength." Huyu ni Dada White. Eti anapolemewa anaita wangapi? Anaita nguvu tatu za ajabu, nguvu tosha za mbinguni, na kuwaambia ya kwamba mimi sitaweza hii kazi peke yangu, niwezeshe. Bwana asifiwe. Dada White ni Trinitarian. Umesoma, sina haja ya kurudia rudia kwa sababu ya muda. Wacha tupekue pekue ushahidi ambao ni zaidi ya huo ambao tumeiangalia. Dada White hataki tuchanganyikiwe. Anamuita Roho Mtakatifu third person of the Godhead. Ni mtu Mungu wa tatu katika uungu wa UTATU MTAKATIFU. Anasema katika kitabu cha The Desire of Ages, page 671, paragraph 2, sin could be resisted and overcome only through the mighty agents of the third person of the Godhead, who would come with no modified energy, but in the fullness of divine power. It is the Spirit that makes effectual what has been wrought out by the world's Redeemer. Ya kwamba Roho Mtakatifu ni mtu wa tatu katika Godhead. Hilo hakuna ubishi, tumelisoma, sio hapa peke yake. Na anasema anakuja na nguvu zote, divine power, na nguvu za uungu wote. Tulisoma hilo, na ni ushahidi unaendelea kujijenga ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hivyo nasema kwa authority ya maandiko matakatifu na maandiko ya Dada White ya kwamba ni Mungu Roho Mtakatifu. Tuangalie tena katika Special Testimonies for Ministers and Workers, 10, page 25, paragraph 2. Evil has been accumulating for centuries and could only be restrained by the mighty power of the Holy Spirit, the third person of the Godhead, who would come with no modified energy but in the fullness of divine power. Tena amemuita mtu wa tatu katika uungu, na anasema anakuja na nguvu zote za Mungu. Anakuja akiwa Mungu kamili. Hatutaelewa, ila tunaamini hizo nguvu nazihitaji. Hata mimi sitaweza mwendo wa kufika kwa Baba mbinguni bila usaidizi na uwezo wa Roho Mtakatifu. Najisalimisha. Tusome katika Signs of the Times, December 1, 1898, paragraph 2. Christ determined that when he ascended from this earth, he would bestow a gift on those who had believed on him and those who should believe on him. He determined to give his representative, the third person of the Godhead. Akasema atamtuma the third person, mtu wa tatu katika uungu, aje kama mwakilishi wake, acha kuchukua nafasi yake duniani wakati ambapo alikuwa aondoke duniani. Amemuita Roho nani? Third person, mtu wa tatu katika uungu, na ni representative wa Yesu. Anakuja kumrepresent Yesu, kufanya ile kazi ambayo Yesu ameacha, ameenda mbinguni. Sasa kwa huu usemi ya kwamba Roho Mtakatifu ni mtu wa tatu katika uungu, hata Yesu mwenyewe anasema hivyo. Katika kitabu cha Mathayo 28 verse 19 anasema ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Maandiko ya Roho ya unabii yanamuweka kwenye namba 3 na Yesu mwenyewe anamuweka kwenye namba 3. Ninaamini hivyo. Sitaki maelezo, sitaki maswali nimuulize Mungu, kwa sababu hata nikimuuliza maswali sitaelewa. Naamini vile ambavyo amesema. Ndio maana nimebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na nahitaji nguvu zao kukamilisha mwendo. Wapinzani wa hili fundisho ya kwamba Roho Mtakatifu, Dada White anamuita third person, kwa sababu hawasomi huko kwamba ni third being, divine being, ni mtu. Silo tumelimaliza na tumeliona, wao hawajasoma na hawawezi kukusomea, na hata wakisoma linawapita. Maana mtu akimpinga Roho Mtakatifu anaachwa kipofu, macho ya ndani yanazimika, na anatembea gizani na kumwaga giza mahali popote anaenda. Kwa mfano, msikie huyu Dada White anaposema third person anamaanisha mtu wa tatu, maana Dada White amekuwa akituhesabia all along vile tumesoma na wewe. Lakini sikia vile huyu anasema ya kwamba Dada White anaposema eti third person hamaanishi mtu wa tatu kwa hesabu. Eti Dada White anaongea third person grammatically. Hata kama ni mtoto wa baby class utamwambia ya kwamba third ni grammar. Dada White basi anaongea grammatically and numerically that the Holy Spirit is the third person, the third being in the Godhead. Msikie vile huyo mchanganyikiwa anavyosema.
Hiyo inaitwa grammatical third person. Kwa hivyo kuna third person language grammar na kuna third person numerical 1 2 3.
Mafundisho ya kanisa la Seventh Day Adventist yanazidi kuimarika na msingi wake ni imara na huwezi ukatingisika. Nataka tena tuangalie kipengele kingine ambapo inatajwa ya kwamba Roho Mtakatifu alishiriki, maana wapinzani wanakataa. Kanisa la Seventh Day Adventist, na kukumbusha, linasema ya kwamba Roho Mtakatifu alishiriki na Baba na Mwana katika uumbaji. Anasema ya kwamba the Holy Spirit was active with the Father and the Son in the creation. Sasa wacha tuone kweli kwamba kulingana na maandiko matakatifu na kulingana na maandishi ya Dada White, je, Roho Mtakatifu alishiriki katika uumbaji? Jibu ni ndio. Wapi ushahidi? Tusome Mwanzo 1 mstari wa kwanza na wa pili. Inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Neno limesema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Amesema ya kwamba Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji. Roho ametajwa. Namba 3, Mungu akasema na iwe nuru, na ikawa nuru.
Na maandiko yanasema ya kwamba John 1 verse 2 3 anasema ya kwamba Yesu ndiye alikuwa ile nuru. So it marks the presence of Jesus at creation, the presence of the Holy Spirit at creation, the presence of God at creation. Wote watatu wametajwa. Kwa sababu utata uko kwa upande wa Roho Mtakatifu. Wacha nikuonyeshe. Kiingereza kinasema ya kwamba in the beginning God created the heavens and the earth. Hili neno tu ambalo limemtaja Mungu, in the beginning God, katika Kiebrania ni Elohim. Na kwa Kiebrania Elohim ni plural, wingi. Kiswahili kingekuwa kinatafsiriwa kingesema hapo mwanzo hawa Mungu waliziumba mbingu na nchi, wingi. Kwa hivyo neno God limetajwa kwa wingi kuonyesha ya kwamba ni zaidi ya mmoja. Mimi na wewe tunaelewa zaidi ya mmoja hao ni kina nani? Ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini Biblia inapomuintroduce God to us, Biblia inapotuletea Mungu, inamleta Mungu katika wingi. Angalia katika concordance ya kwamba neno God ni Elohim. Elohim H430 in Hebrew, maanake plural of H433. Gods in the ordinary sense, but specifically used in the plural, thus especially with the article of the Supreme God. Ni kwamba huyu Mungu ambaye ametajwa in Genesis anatajwa kwa wingi. Ni God, sio gods hao wadogo hao wa mataifa. Ni in the beginning God created the heavens and the earth. Lakini maandiko yanatuambia ya kwamba they are not gods, they are God who is one. Katika kitabu cha Deuteronomy ambayo ni Kumbukumbu la Torati chapter 6 verse 4 inasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Our God is one Lord. Hata kama wako watatu ni one Lord. Huu ni umoja wa aina gani? Je, ni kwamba hawa watatu wamefungwa pamoja na superglue? Ama ni mmoja ambaye anafichwa vitatu? Hapana, ni umoja ambao unaitwa unity, not one in person, ni one in unity. Dada White anaeleza tuelewe zaidi katika kitabu cha Ministry of Healing page 422 paragraph 1, anasema the unity that exists between Christ and his disciples does not destroy the personality of either. They are one in purpose, in mind, in character, but not in person. It is thus that God and Christ are one. Kwa hivyo ni umoja katika makusudi, katika tabia na katika mawazo yao ama mind yao ni moja. Hawazozani, hawagombani, hawafutani, hakuna anayewaza kingine eti afanye tofauti na mwingine, na hatuelewi, hatutaelewa kwa undani. Ni kwamba tushike tu kile ambacho tumeambiwa ya kwamba hawa watatu, hawa Elohim ni one. Kwa hivyo tumewaona hawa pale mwanzo wako pamoja. Alafu acha nikuonyesha kwa upande wa Roho Mtakatifu na kuonyesha ushahidi zaidi. Katika hii Mwanzo 1 ambayo tumesema, inasema ya kwamba Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Katika Kiingereza inasema and the Spirit of God moved on the face of the waters. The Spirit of God moved. Sasa kwa Kiingereza chetu kidogo hiki ama kichache hiki, move, is it a noun or a verb? It's a verb. It's a word of action. The Holy Spirit moved. Ukiangalia kwa concordance ni H7363, a primitive root to brood, by implication to be relaxed, flutter, move, shake. Hili neno linamaanisha kukimbia kwa mbio ama kusonga. Kwa hivyo ni neno la utendaji. Kanisa la Kisabato linafundisha namna gani? The Holy Spirit was active in creation pamoja na Mungu, pamoja na Mwana. So you see, the Spirit is active. He is moving. Movement gani? Sijui. Siwezi kuelewa. Roho Mtakatifu alikuwa anafanya nini?
Yesu alikuwa anafanya nini? Mungu alikuwa anafanya nini? Sijui, kwa sababu sitaelewa, ila ninajua ya kwamba the Spirit was active, not only active but present in creation. Kwa hivyo wapinzani wafunge mdomo, wampe Mungu sifa ya kwamba ametuumba na Roho wake yuko. Je, ni hapo tu tunaona ushahidi ya kwamba Roho Mtakatifu ni muumbaji? Hapana, wacha Biblia yenyewe imuite Roho Mtakatifu muumbaji. Wapi hapo? Katika kitabu cha Ayubu chapter 33 verse 4 inasema, Roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi unipa uhai. Kulingana na Biblia, nani amemuumba mwanadamu? Ni Roho wa Mungu. Kwa hivyo Roho wa Mungu, je, ni muumbaji kulingana na Biblia? The answer is yes. Sio hapo tu. Tusome katika kitabu cha Zaburi 104 mstari wa 30 inasema, you send forth your spirit, they are created, and you renew the face of the earth. Waipeleka roho yako, wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa dunia. Sina la kusema. Roho Mtakatifu ndiye anaumba. Na sio hapo tu, fungu lingine katika kitabu cha Ayubu 26 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, hizo mbingu hupambwa kwa roho yake, mkono wake umemchoma nyoka aendaye mbio. Nani amepanga uumbaji wote na kupamba uumbaji wote angani hapa mbinguni? Amesema ni nani? Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu ni muumbaji, ndiyo. Na sio hapo tu, wacha neno liseme zaidi katika kitabu cha Zaburi 8 mstari wa 3 anasema, nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Zaburi imesema anapoangalia mbingu, mwezi, jua na nyota na vyote ambavyo viko hapa angani juu, anashangaa kwamba mwanadamu ni nini Mungu anasumbuka naye. Maana amesema hivi vyote ambavyo amevitaja mbinguni vimeumbwa na vidole vya Mungu. Vidole vya Mungu ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Yanapatikana wapi? Tusome katika kitabu cha Luka 11 na mstari wa 20. Inasema, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Alafu ukisoma katika kitabu cha Mathayo 12 na mstari wa 28 inasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Nani anaitwa kwenye maandiko matakatifu vidole vya Mungu? Ni Roho Mtakatifu. Ndiye ameumba mbingu, nyota, jua na mwezi. Jambo ambalo Biblia inatufundisha wenzangu ni kwamba Roho Mtakatifu is a creator, is God, was active in creation and is still active in creation mpaka sasa hivi. Tulimuona kwenye mpango wa ukombozi, tumemuona kwenye uumbaji, na tunaenda kwa sehemu ya mwisho ambayo ni incarnation. Tuone ya kwamba kweli Yesu pamoja na Roho walishiriki pamoja na Mungu katika incarnation. Fundisho la Seventh Day Adventist limesimama kwenye msingi wa neno the Holy Spirit, Mungu Roho Mtakatifu, authoritatively Mungu Roho Mtakatifu ni muumbaji. Je, Dada White anamtambua Roho Mtakatifu kama muumbaji? Tusome katika kitabu cha Steps to Christ, page 57, paragraph 2. Like the wind, which is invisible, yet the effects of which are plainly seen and felt, is the Spirit of God in its work upon the human heart. The regenerating power, which no human eye can see, begets a new life in the soul. It creates a new being in the image of God. Umesikia? Ni nani aliumba mtu kwa image pale mwanzo? Mungu akaumba mwanadamu kwa sura na mfano wake mwenyewe, in the image of God. Mwanadamu anapoasi na kuanguka, who creates a new being?
In the image of God. It is the Holy Spirit. So is the Holy Spirit a creator? The answer is yes. Dada White anamuita creator. Tuende tena katika kitabu cha God's Amazing Grace, page 194, paragraph 5. Anasema the Holy Spirit recreates, refines and sanctifies human beings, fitting them to become members of the royal family, children of the heavenly King. Ya kwamba Roho Mtakatifu anaumba tena, recreate. Aliumba na sasa anaumba wanadamu tena. Bwana asifiwe. Mi nahitaji hiyo creation mpya hiyo. Hiyo recreation hiyo nahitaji. Hiyo kuwa new creature in the image of God, nahitaji Roho Mtakatifu aifanye kwangu, maana ni kazi yake. Mwenzangu, ukimkataa Roho Mtakatifu, nani atakutimizia hayo? Hawa wapiga kelele ndani ya kisabato wafunge midomo, Bwana ainuliwe, Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Kwamba Roho Mtakatifu ana sifa ya muumbaji ni katika kitabu cha Signs of the Times, February 14, 1900, paragraph 5. Nasema, yet men and women will not be saved unless they themselves exercise faith and build on the true foundation, unless they allow God to recreate them by His Holy Spirit. Recreate them. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye anayefanya uumbaji tena wa pili. Ina maana kwamba ana sifa ya muumbaji. Kulingana na mafundisho ya kanisa la Seventh Day Adventist na maandiko ya Biblia na maandiko ya Dada White ni kwamba Roho Mtakatifu aliumba na bado anaumba. Nataka usikie hawa wapinzani hawa ambao wamechanganyikiwa vile wanavyokataa ya kwamba waonyesho ni wapi ambapo Roho Mtakatifu anaonekana kama aliumba. Kumbuka, si tumeona mahali ambapo Roho Mtakatifu ameumba? Ndiyo. Sikia basi vile hawa wachanganyikiwa wanavyosema.
Wamekataa Roho wa Mungu. Toa quotation, Mungu Roho alikuwa anaumba. Toa. Kutisha watu. Toa quotation. Ipatikane. Toa. Mimi naongea na watu wa mitandao, sijui kama watu wana toa quotation, Mungu Roho aliumba, toa. Wacha nitoe yangu na wewe utoe yako. Wamekataa Roho wa Mungu, hata mjielewi. Tumekataa Roho wa Mungu ama tumekataa Mungu Roho?
Tena sikia kwa hii klipu wanatumia passage moja ya Dada White ambayo wameng'oa kusema ya kwamba, si unaona? Dada White anasema ya kwamba Roho Mtakatifu hayuko kwenye uumbaji. Tumeyasikia, lakini na kuonyesha tu ndipo uone hawa wanaodanganya watu vile ambavyo wamechanganyikiwa na vile ambavyo wanadanganya. Sikia vile anavyosoma na uone hiyo passage, alafu tuisome kwa ukamilifu wake uone tofauti.
Ndio naona Yesu anasema Christ the Word, the only begotten of God, was one with the eternal Father, one in nature, in character, in purpose. Sikia. The only being that could enter into all the counsels and the purposes of God. Kwa hivyo Christ and God. Christ is the only being. Sasa Mungu Roho alikuwa wapi? Ikiwa Mungu Baba alikuwa anamfunulia Yesu as the only being ambaye angeingia kushauriana naye, inamaanisha Mungu alikuwa anashauriana na mwanawe.
Amesoma kwenye Patriarchs and Prophets page 34 paragraph 1. Christ the Word, the only begotten of God, was one with the eternal Father, one in nature, in character, in purpose, the only being that could enter into all the counsels and the purposes of God. Chapter 1 ya Patriarchs and Prophets inasema why sin was permitted. Ni kwa nini dhambi iliruhusiwa. Na hiyo passage tena imekuwa quoted ama inapatikana katika Great Controversy chapter 29 ambayo inasema the origin of evil. Unaposoma yanayotangulia kutoka mbele, Dada White anaelezea dhambi ilitoka wapi. Anasema ya kwamba Mungu Baba ndiye muumba na aliumba wote. Yesu ndiye aliumba mpaka malaika. Lakini sasa hizi tetesi Lucifer akaanza kusema ya kwamba Mungu, na mimi nataka niingie kwa hiyo barasa yenu ya Godhead.
Kwa nini unamruhusu Yesu anaingia na mimi nisiingie? Mungu anamwambia Christ is the only being ambaye anaingia hapa. Kwa hivyo Dada White anataka kuangazia ya kwamba Lucifer, kati ya Lucifer na Yesu ni nani anaruhusiwa kuingia? Ni Yesu, kwa sababu Yesu ni Mungu, Lucifer ni kiumbe. Mpaka Mungu akaita barasa kueleza Lucifer aelewe vizuri ya kwamba Yesu ni Mungu na ndiye amemuumba. Yesu ndiye amemuumba Lucifer na malaika wengine. Kwa hivyo yuko kwenye barasa la Mungu kwa sababu yeye ni muumba. Kwa hivyo anasema ya kwamba Christ is the only being in relation to Satan, in relation or in connection to the accusations by Satan. Malalamiko ya shetani ya kwamba naye anataka aingie kwa hiyo barasa, Mungu anakataa. Na ndio inapatikana kwa Great Controversy, the origin of evil ama the origin of sin. Lucifer alitaka na yeye aingie kama Yesu. Amemshika Yesu shati akisema, Yesu kwa nini yeye anaingia na mimi niingie? Ndipo Mungu anakataa. Ndio sababu Dada White anaquote hivyo. Si eti Dada White anataka kumweka Roho Mtakatifu kando. Tumeona akimuinua ya kwamba yeye ni muumbaji. Kwenye Godhead yuko pale, kwenye uumbaji yuko pale, kwenye mpango wa wokovu yuko pale. Sasa nataka tuangalie kwenye mpango wa wokovu vile hawa wameshirikiana kwa haraka haraka kwa sababu ya muda. Ni mambo ambayo nayafahamu kuonyesha ya kwamba Mungu huyu Elohim na utatu wake wameshirikiana kwenye mpango wa wokovu tangu historia ya kuumbwa kwa mwanadamu, kuanguka kwa mwanadamu, patriarchs wote, manabii wote, kipindi cha wana wa Israeli mpaka kuja kwa Yesu wako pamoja. Katika Mwanzo 1 verse 26 Mungu anasema let us make man in our image. Wanashauriana, sio mtu mmoja, wanashauriana Godhead ya kwamba wamuumbe mtu ama mwanadamu. Ukija katika chapter 3 verse 22 anasema huyu mtu amekuwa kama sisi, sisi wingi. Ukija katika Genesis 11 verse 7 anasema hawa watu wana lugha moja, tuteremke, wacha tuende chini tuone wamefanya nini, tuwachanganye ndimi. Nani anasema? Mungu kwa wingi wake, ambaye sasa tumeelewa ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wameshirikiana kwa mpango wa wokovu. Na ukiangalia pia hata katika maandiko yote hayo ni mengi, lakini tuangalie hata Isaya. Hii Isaya ambayo tunapenda imekuwa quoted na Yesu katika Luka 4 verse 18. Ndio Isaiah chapter 61 verse 1 anasema, Roho ya Bwana ii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Yesu anasema hiyo passage ni yake. Yeye ndiye anasema Roho wa Bwana 1 na 2, Bwana ambaye ni Baba yuko juu yangu mimi Yesu. So tumewaona watatu kwenye mpango wa wokovu ukitekelezwa. Na hata katika Isaya tunawaona tena wakifanya kazi pamoja. Katika Isaya 63 verse 9 and 10 anasema, katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake, the angel of his presence, akawaokoa, ambaye ni Yesu. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Lakini wakaasi, wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu, akawa adui, akapigana nao. Kwa hivyo tumemuona Mungu na Yesu na Roho Mtakatifu vile wanavyofanya kazi. Lakini kasoro ni kwamba wanaoshughulikiwa walimhuzunisha Roho Mtakatifu mpaka akawa adui yao, akapigana nao. Na pia tunaposoma katika Isaya 48 mstari wa 16 inasema, and now the Lord God and his Spirit hath sent me. Huyo ni Yesu anasema, na sasa Bwana Mungu amenituma na Roho yake. Wako all along wanashirikiana kwa mpango wa wokovu. All along mpaka sasa hivi wanashirikiana kwa mpango wa wokovu. Ni hao wasabato wachache ambao wamechanganyikiwa ndio wanataka kuconfuse watu waone kwamba adui anawatumia. Tushike ukweli, tuimarike kwa ukweli. Sasa nataka tuangalie sehemu ya tatu na ya mwisho ambayo wanateta ya kwamba Roho Mtakatifu hakuwa. Ni katika wakati ambapo Yesu anachukua mwili wa mwanadamu, incarnation. Je, Roho Mtakatifu alihusika? Ndio. Haya yanapatikana wapi? Kitabu cha Luka 1 na mstari wa 35 inasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Hapo ni wakati ambapo Yesu alikuwa anachukua mwili wa mwanadamu. Ni nani walikuwepo? Roho Mtakatifu.
Mungu Baba the most high ama the highest. Alafu huyu Yesu ambaye anachukua mwili ambaye ataitwa mtakatifu. Kwa hivyo kwa incarnation tumemwona Roho Mtakatifu akishiriki. Na tunaona yakitumika yale matamshi ya kwamba kivuli cha Mwenyezi kitakufunika, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Hayo maneno yanamaanisha nini? Mimi mwanadamu sijui na sielewi, ila nakubali ya kwamba yalifanyika na ndio maana nimepata ukombozi. Maswali ni ya nini nitamuuliza Mungu sasa? Na ngoja mpaka mbinguni ndipo anieleze zaidi akishatakasa na kupanua mawazo yangu. Sasa hivi sitaelewa. Ninachokifanya kwa imani ninashika na kukamata na kushikilia vile ambavyo neno linasema. Na ndipo naomba ya kwamba na wewe ushikilie hivyo hivyo usije ukachanganyikiwa. Kwa hivyo fundisho la kanisa la Seventh Day Adventist linazidi kuimarika kwenye msingi wa neno kwamba ni foundation ambayo haiwezi katingisika. Na tukimuona Yesu amekuja duniani, alipokuwa anatangaza ya kwamba ameanza kazi pale Yorodani, tena tunawaona wote watatu wakiwa huko. Tunaposoma katika kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 16 na 17, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Tumewaona wote hapo. Yesu ndani ya maji, Roho Mtakatifu akashuka juu ya Yesu mfano wa hua. Mungu akaongea kutoka mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa. Wako wangapi? Watatu. Haya mambo mengine ya kwamba Roho hata sitaki kuyasema kwa sababu it doesn't make sense. The Holy Spirit is a person present during the baptism of Jesus. Tumemwona yuko kwa ubatizo wa Yesu. Acha Dada White aseme, kwenye ubatizo wa Yesu kule Jordani kulikuwa wangapi? Katika kitabu cha Volume 1 Spiritual Gifts page 28 paragraph 3, Dada White anasema, angels of God hovered over the scene of his baptism, and the Holy Spirit descended in the shape of a dove and lighted upon him. And as the people stood greatly amazed, with their eyes fastened upon him, the Father's voice was heard from heaven, saying, Thou art my beloved Son, in thee I am well pleased. Wote watatu walikuwepo na hata malaika walikuwepo. Mbingu yote ilikuwa huko Yordani. Kwa hivyo tunazidi kuona ushahidi ya kwamba hawa wote wana umoja, wanafanya kazi kwa pamoja, na ukiwatenganisha ni wewe utajitenga nao na upotee. Tunapoangalia Yesu sasa ametoka ndani ya maji, anaenda jangwani kujaribiwa. Nani alimuongoza? Tunasoma katika kitabu cha Mathayo 4 mstari wa kwanza ya kwamba kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Roho Mtakatifu, mtu Mungu ama Mungu Roho Mtakatifu akamchukua Yesu mpaka nyikani aende kujaribiwa. Ni hilo tu? Hapana. Sikia kazi ambayo tena Roho Mtakatifu Mungu Roho alifanya kwa Yesu. Alimtayarisha Yesu kwenda kukutana na majaribu. Alikuwa akimwandaa Yesu. Maishani mwa Yesu Roho Mtakatifu alikuwa akimwandaa. Dada White anasema katika kitabu cha Story of Redemption page 198 paragraph 2, after the baptism of Jesus in Jordan, he was led by the Spirit into the wilderness to be tempted of the devil. The Holy Spirit had prepared him for that special scene of fierce temptations. Mungu Roho Mtakatifu alikuwa amemtayarisha Yesu vya kutosha, akampeleka aende apite huo mtihani, aanze kazi. Ndipo akaanza akasema, Roho wa Bwana yuko juu yangu, sasa nimekuja kuhubiri habari njema. Na ndio maana hiyo habari njema imetufikia. Roho Mtakatifu anahusika kikamilifu kama Mungu. Huyu Yesu anapokuja duniani, anakuja kama representative wa Mungu, kama mwakilishi wa Mungu. Mungu ndiye angeshuka, lakini Yesu amekuja kama representative. Representative anafanya kazi gani? Nitakuonyesha ndipo uelewe ya kwamba Yesu anapoenda mbinguni, akimaliza kutoka hapa duniani, alipoenda mbinguni akasema anamtuma Roho Mtakatifu as his representative. Hili ndio linawachanganya hawa wapinzani ndani ya kanisa la Kisabato.
Hawaelewi ya kwamba the Holy Spirit alikuja kama ni mtu Mungu ndio, lakini amekuja kufanya kazi ya Yesu as Jesus his representative. Hii kazi ya representative inasemwaje kwa upande wa Yesu, ndipo tena tuione kikamilifu kwenye upande wa Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Yohana 14, Yesu anasema ambaye ameniona amemuona Baba. Yohana 12 mstari wa 49 na 50 inasema, nasoma kwa Neno Version, kwa maana sisemi kwa ajili yangu mwenyewe, I do not speak on my own authority. Kwa maana sisemi kwa ajili yangu mwenyewe, bali Baba aliyenituma aliniamuru ni nini cha kusema na jinsi ya kukisema. Hivyo lolote nisemalo ndilo lile Baba aliloniambia niseme. Yesu kama representative wa Mungu. Unaona Mungu yuko mbinguni, amemtuma Yesu kama mwakilishi wake, kama representative wake. Yesu amesema hii kazi ninayoifanya ni ya Baba yangu. Kwa hivyo kila neno ninalowaambia ni lile Baba ameniambia. Kila nilisikialo kwa Baba ndilo nawaambia. Uwezo ninaoongea nao, my authority, ni authority ya nani? Ya yule aliyenituma ambaye ni Mungu. Na tusome tena kwingine. Anasema Yohana 17 mstari wa 4. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa nifanye. Amesema ile kazi ulionipa nifanye nimeimaliza. Na anasema nimekutukuza, I have glorified you. Ndio maana unamuona Yesu katika maisha yake duniani anamtukuza Mungu Baba. Kila jambo analivaa kwa Baba yake, kuonyesha ya kwamba alikuja kama mwakilishi wa Baba. Yeye ni Mungu ndio, na Baba ni Mungu ndio, lakini amekuja kumwakilisha Baba. Jinsi wanavyofanya kazi yao, wao ndio wanajua. Mimi nakubali na ninaamini. Alafu ukiangalia katika kitabu cha Yohana 5 mstari wa 36, lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa kazi zile alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe nimezitenda, zanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Kwa hivyo Yesu anatenda kazi ya Mungu, kazi zake, his work and his works zinaonyesha ya kwamba ni kazi za Baba yake, ni kazi ya Baba yake. Dada White anasemaje juu ya Yesu? Ni kwamba alikuja kama representative wa Baba. Wacha tusome katika kitabu cha Signs of the Times, November 21, 1892, last paragraph. Charged with his exalted mission, Jesus came into the world as the visible representative of the invisible God. Kwa hivyo representative ni mwingine anakuja kumwakilisha mwingine mwenzake. Yesu amekuja kutuonyesha Mungu alivyo. Representative sio eti ni Mungu alijikata ama alijigeuza akajifanya Yesu akaja. Hapana, Mungu yuko, lakini Yesu amekuja kama representative. Alafu ukisoma katika Review and Herald, January 7, 1909, paragraph 5, Christ came as the representative of the Father, and the works of the Father he was constantly doing. Sasa unaona kazi ya representative vile ambavyo imekamilika ndani ya Yesu. Sasa nataka tuje kwa upande wa Yesu anapoenda mbinguni, ni kwa nini anamtuma mwakilishi ama ni mwakilishi nani ametuma? Ni Roho Mtakatifu as his representative. Nilikuambia ya kwamba hili jambo ndilo linawakanganya kina wale uliowaona wale. Wanasema ya kwamba huyu Roho Mtakatifu ambaye amekuja, ni Yesu aliyeenda mbinguni akarejeshewa utukufu wake, sasa akawa na uwezo wa kuwa mbinguni na awe duniani kama Roho. Wacha tusome. Hiyo ni akili ndogo. Wacha neno lituweke sawa. Neno linasema katika kitabu cha Ministry of Healing page 421 paragraph 1, Christ took with him to the heavenly courts his glorified humanity. Yesu ambaye ameenda mbinguni ameenda na mwili wa mwanadamu, lakini ambao umewekwa utukufu. Mwili wa mwanadamu ambao umekuwa glorified hauna uwezo wa kuwa popote at the same time. Hauna uwezo wa omnipresence. Yesu alienda mbinguni na hata wanafunzi wakamwangalia akienda, Na wakaambiwa ya kwamba huyu ndiye yule tena atakuja. Yesu yule aliyepaa mbinguni alienda na mwili wa mwanadamu. Je, mwili wa mwanadamu una uwezo wa kuwa mahali popote? Wacha tusome. Desire of Ages, page 669, paragraph 2. The Holy Spirit is Christ's representative, but divested of the personality of humanity and independent thereof. Compared with humanity, Christ could not be in every place personally. Therefore, it was for their interest that he should go to the Father and send the Spirit to be his successor on earth. Bwana asifiwe. Maelezo bayana kabisa ya kwamba Yesu ameenda mbinguni na mwili wa mwanadamu na hawezi kuwa mbinguni na awe duniani tena kwa wakati huo huo. Kwa hivyo akaenda kwa Baba, Roho aje achukue nafasi yake as his successor. Sio eti ni Yesu anaenda anajigawa na kuwa Jesus A mbinguni, Jesus B duniani kama Roho Mtakatifu. Neno alichosema hivyo, tushike kile ambacho kimeandikwa. Ndio maana unaona Yesu anasema ya kwamba Roho Mtakatifu anakuja acha kufanya kazi ya Yesu. Ile kazi ambayo Yesu ameachia njiani, Roho anakuja kuikamilisha. Lakini anakuja kwa uwezo wa Yesu, anakuja kutuambia ya Yesu, anakuja kufanya kazi ya Yesu. Chochote anachokifanya kwetu ni kazi ya Yesu. Roho akifanya kazi yoyote, hiyo ni Yesu amefanya. Ni kwa idhini ya Yesu, ni kwa jina la Yesu, ni kwa uwezo wa Yesu, ni kwa kumtukuza Yesu. Kwa maana wokovu umekamilika kupitia kwa Yesu. Tumeona kazi ya representative. Sasa tuangalie katika utendakazi wa Roho Mtakatifu. Je, kazi yake kama representative ni kama ile Yesu aliyokuja kufanya kama representative wa Baba? Maana hizo zote ni kazi za Baba yake. Ukombozi wetu walijitoa wote. Wacha tusikie katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 13 inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Haji kwa uwezo wake, ila kwa uwezo, kwa authority of Jesus. Vile Yesu alikuja kwa authority of the Father. Tuje kwa upande mwingine, Yohana 16 mstari wa 14, ambayo inasema ya kwamba Roho anakuja kumtukuza Yesu. Anasema, yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatua katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Nasikia sasa? Anakuja, anasikia ya Yesu, anatuletea. Ndio maana kila kazi ambayo Roho anafanya ni kazi ambayo inakuwa credited to Jesus. Inaitwa ni kazi ya Yesu. Utakaso wa Roho ni kazi ya Yesu anafanya kwetu. Ushindi wa dhambi ni kazi ya Yesu anaitenda Roho kwetu. Kwa hivyo Yesu anatenda kazi zote kupitia kwa Roho Mtakatifu. Yesu yuko mbinguni akituombea ndio, lakini representative wake anafanya kazi yake kwa ukamilifu. Si ni yeye amesema kwa neno? Ndio. Kuna neno ambalo linawakanganya hawa wapinzani kwa upande wa Yesu kumtuma Roho. Yesu anaposema ya kwamba nitaomba Baba naye atawaletea msaidizi mwingine ama mfariji mwingine ambaye atakaa nanyi, wanasema ya kwamba umesikia, huyo anayekuja ni Yesu anaenda kujigeuza. Hata sitaki kuliongea hilo, nataka niseme tu kile ambacho kimeandikwa. Amesema ya kwamba nitaenda kwa Baba, Yohana 14 mstari wa 16. Nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Kiingereza inasema atume another comforter, another helper. Anaposema another helper, ni lugha inayoeleweka ya kwamba huyu anayeongea ni helper, ni comforter, lakini anataka atume comforter mwingine. Sawa kabisa, wanafanya kazi moja, wote ni comforter, lakini comforter huyu Yesu anaenda ndipo comforter Roho Mtakatifu naye aje. Neno linalowakanganya ni neno la Kigiriki ambalo linatumika katika John 14 verse 16 ambayo inaitwa comforter. Kwa Kigiriki neno ambalo linatumika hapa ni parakletos. Parakletos. Ili neno parakletos ndilo linatumika John 14 verse 16 kama comforter, na ndilo linapatikana katika Yohana wa kwanza 2 mstari wa kwanza kwa neno linalosema tuna muombezi mbele ya Baba, advocate ambaye ni Yesu. Sasa unasema John 2 verse 1, 1 John 2 verse 1 inasema advocate ni Paracletus. Alafu John 14 verse 16 inasema comforter ni Paracletus. Inamaanisha basi huyu ni Yesu. Hiyo ni akili ndogo. Inatumika hili neno kwa sababu kazi anayokuja kufanya ni ile ambayo huyu mwingine alikuwa anafanya. Yesu akiitwa comforter, Roho anaitwa comforter. Wote ni Paracletus. Wanafanya kazi moja. Ndio maana unaona ya kwamba kila kazi anayoifanya Yesu, Roho Mtakatifu anaifanya. Neno linasema ya kwamba Yesu anatuombea mbinguni. Pia neno linasema ya kwamba Roho Mtakatifu anatuombea katika Romans 8 verse 26. Inasema ya kwamba Roho Mtakatifu hutuombea kwa Baba. Inasema ya kwamba Yesu ni kweli. Neno linasema kwamba Roho Mtakatifu ni kweli. Na hilo linapatikana pia katika Yohana wa kwanza 5 mstari wa 7. Na pia katika Yohana 6 mstari wa 63 anasema ya kwamba Roho anatia uzima, Roho ndiye uzima, Yesu ndiye uzima. Kila kazi anayoifanya Yesu pia Roho anafanya. Maana yeye ni nani? Ni representative of Jesus. Ni mwingine ndio, ni Mungu ndio, lakini anakuja kufanya kama representative. Hata nisipoongea mambo mengi, hilo limeeleweka. Sasa tuende kwa sehemu nyingine, ni kuhakikishia ya kwamba Dada White anatumia hii mifano katika maandishi yake, na ndio wengine wanataka kuyatumia kukuchanganya. Unaona mahali Dada White anasema ya kwamba the Holy Spirit is walking in these grounds as a person. Sehemu nyingine anasema Yesu hata siku hizi anatembea kwa street zetu. Dada White is very clear about it, ya kwamba ukimuona Roho Mtakatifu akitembea na kutenda kazi, huyo ni Yesu. Maana Roho Mtakatifu anakuja kufanya kazi ya Yesu as his representative. Ukiona ya kwamba kazi ile ambayo Yesu anafanya, ushindi wa dhambi, utakaso, ndio Roho Mtakatifu anafanya. Tukubali hilo, tulipokee, ndipo tuweze kutakasika na kuoshwa. Roho ndiye anafanya hii kazi. Yesu yuko mbinguni akituombea na Roho yuko duniani, na karibuni Roho anakamilisha kazi. Na ndio maana nimekuambia ya kwamba shetani ameona dalili za nyakati ya kwamba Roho Mtakatifu karibuni anamwawa ili loud cry iweze kupeanwa. Sasa ameanza kuchanganya Wasabato mawazo. Amewarushia mfupa wa kung'ang'ania. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu si Mungu. Tung'ang'ane Roho Mtakatifu achukue wale tu ambao wamejitolea, wamekubalika, awatumie kwa kazi. Hawa wanaosozana na kupishana na kupigana ya kwamba Roho ni nani, watabaki. Jambo jingine ambalo naona hawa wapinzani wanasema ni kwamba katika Yohana 16 mstari wa 25 Yesu anasema haya mambo nimeambiwa kwa namna ya mifano. Alafu anasema ya kwamba Yesu anapoongea juu ya kuja kwa Roho Mtakatifu, hizo ni parables peke yake, zinaeleweka kwa namna nyingine. Usidanganywe. Yohana 16 na mstari wa 16 hadi 29, Yesu parable ambayo anatumia hapo ni muda mfupi ujao sitakuwepo na muda mfupi ujao nitakuwepo tena. Wanafunzi wakashindwa, anamaanisha nini? Yesu akawapa mfano. Mtateseka vile ambavyo mwanamke ambaye ana mimba anateseka na uchungu, lakini akijifungua anafurahia. Akawaeleza wanafunzi walipofika verse 29 wakamwambia, bali wanafunzi wake wakasema, tazama, sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Wanafunzi wakathibitisha ya kwamba tumeelewa. So hiyo tu ndio parable Yesu alitumia hapo ili waelewe ya kwamba Yesu atakapoenda dunia itafurahia ya kwamba ashaenda. Tutaona vile wanafunzi watasurvive. Lakini tena Yesu akamuona, si hakika Yesu alionekana tena na wanafunzi wake baada ya kufufuka, wakafurahi. Na baada ya Yesu kuondoka, Roho Mtakatifu akaja na yuko duniani mpaka sasa hizi anatuletea Yesu katika maisha yetu, Mwokozi wetu. Kwa hivyo haya mambo ya kutaka kukanganya na kuchanganya Wasabato yakome, kwa sababu neno liko wazi na linaeleweka kulingana na ushahidi ambao nimekuonyesha. Jambo la mwisho kabisa ni kwamba Roho Mtakatifu anapofanya kazi anawatumia wanadamu, na pia Roho Mtakatifu anawatumia malaika kwa utendakazi wake. Roho Mtakatifu akiwatumia wanadamu, tunaliona hilo tangu mwanzo. Roho Mtakatifu akawatumia manabii na wote watakatifu wa zamani kufanya kazi ya kuandika maandiko matakatifu. Roho Mtakatifu alitumia wanadamu. Ya kuwafikishia wanadamu wengine ujumbe, Roho Mtakatifu anamjaza nabii. Nabii anaenda na nena, kinywa cha Bwana kimenena, ni Roho alikuwa ananena. Alafu hilo halina utata, maana Dada White anasema God's Amazing Grace page 191 paragraph 4. From the beginning God has been working by his Holy Spirit through human instrumentalities.
For the accomplishment of his purpose in behalf of the fallen race. Roho Mtakatifu amekuwa akiwatumia wanadamu kuwafikia wanadamu wenzao na ujumbe wa wokovu. Na jambo ambalo niliona na wakanganya wapinzani ni kwamba Roho Mtakatifu anawatumia malaika. Kwa mfano, niliona mmoja akipishana akisema anasoma Early Writings, ya kwamba Dada White anasema ya kwamba malaika wakamtembelea William Miller, wakamfunulia maandiko akaelewa, ndipo akaanza kufundisha juu ya Daniel 8 verse 14. Ndipo wapinzani hao wanasema mbona sio Roho Mungu Roho alimuonyesha? Wacha nikusomee katika kitabu cha That I May Know Him, page 57 paragraph 2. Through the ministry of angels, the Holy Spirit is enabled to work upon the mind and the heart of the human agent and to draw him to Christ. Ya kwamba kupitia kwa malaika watakatifu, malaika wa mbinguni, Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa mind na mioyo ya watu ili wafutwe mpaka wampokee Yesu Mwokozi na ujumbe wake. Nani anatumika? Malaika wanatumika. Nani anawatumia? Roho Mtakatifu. So hatutamuuliza Roho Mtakatifu ni kwa nini amemtumia mtu kumfikisha mtu mwingine ujumbe. Hatutamuuliza maswali ama tumwambie Roho Mtakatifu namna atakavyokuja mwenyewe kufanya kazi. Yeye ndiye anayefanya kazi yake vile ambavyo amechagua. So Roho Mtakatifu anawatumia malaika katika kazi ya Yesu duniani. Sikia tena quotation nyingine ya Dada White katika kitabu cha Great Controversy page 599 paragraph 3. Dada White anasema the Holy Spirit alone can cause us to feel the importance of those things is to be understood or prevent us from wresting truths difficult of comprehension. It is the office of the heavenly angels to prepare the heart so to comprehend God's word that we shall be charmed with its beauty, admonished by its warnings, or animated and strengthened by its promises. Roho Mtakatifu anawatumia nani? Malaika. Na amekuwa akiwatumia malaika tangu mwanzo. Tungekuwa na muda wa kusoma, unaona hata kipindi kile ambapo watu wanachanganyikiwa ndimi pale kwenye mnara wa Babeli, ni kazi ya Roho Mtakatifu kupitia kwa malaika. Kipindi Yesu yuko duniani, wakati ambapo Yesu alikuwa anaponya watu, anatuma malaika wanaenda wanafanya uponyaji. Neno la unabii katika roho ya nabii inaeleza ya kwamba Yesu amekuwa akiwatumia hata malaika, ama Roho Mtakatifu amekuwa akiwatumia malaika kipindi Yesu akiwa duniani. Huu utata mwingine ambao hawa wajamaa wapinzani wa mafundisho ya Kisabato ndani ya kanisa la Kisabato, hizi tetezi zao ni tetezi kwa sababu ya kutosoma, na wanategemea sana, wanasoma kitu kidogo tu, yani wanataka wakupapaishe na sisi we have come with new light. There is no light there. That's darkness. Hiyo ni giza. Ni mzozo ambao wanataka kuleta ili uweze kuchelewa katika kazi ya kujiandaa na katika kazi ya wokovu. Dada White anashauri ya kwamba tuachane na mambo ya debates. Debates, kupishana kwa upande wa mambo ya mafundisho ya Biblia ama mambo ya our doctrines. Sikia vile anasema. Evangelism page 163 paragraph 2 and 3. The spirit of debate, of controversy, is a device of Satan to stir up combativeness and thus eclipse the truth as it is in Jesus. Many have thus been repulsed instead of being won to Christ. Kwa hivyo hii misoso ni shetani ameleta achanganya watu wasielewe upendo wa Yesu, wasitangaze upendo wa Yesu, wasionyeshe upendo wa Yesu na wokovu wa Yesu maishani mwao. Wakae tu wakisosana sosana, misoso misoso, michadara miswada, mpaka hatimaye watu wachanganyike mawazo. Na hizi debates zimewafanya watu wamekimbia kutoka kwa Yesu badala ya kumleta. To be on the safe side, achana na mambo ya mapishano. Jisomee neno la Mungu. Omba na Roho Mtakatifu atakufunulia. Jisalimishe kwa Roho Mtakatifu. Acha kuwa mlevi. Walevi wameingia ndani ya kanisa la Kisabato, na maanisha walevi ambao wale Isaya anasema katika Isaya 29 verse 9 ya kwamba wamelewa bila kileo, Wamefumbwa macho yao wasione, kwa sababu wamempinga Roho Mtakatifu. Hata ukiyasikiza mafundisho yao, hakika utaamini ya kwamba yale mafundisho yamekaukiwa na Roho kabisa, yamekaukiwa, hayana ile ladha ya usabato, hayana ile ladha, ule moto wa upendo na faraja ambayo inapatikana wakati ambapo Yesu anahubiriwa. Hawana ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ikiwa wataendelea hivyo kwa muda wa siku chache zijazo, hautawaona kwa kanisa la Wasabato. They are on their way out of the Seventh Day Adventist Church. Kwa sababu imethibitika ya kwamba Mungu ni utatu na kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, na nataka tukiri mbele za Mungu ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, na tuombe Mungu ya kwamba aweze kutumwagia Roho Mtakatifu. Na ikiwa umekuwa na hisia tofauti na leo umeona ukweli wa mambo, baada ya huu wimbo jiombee ya kwamba Mungu aweze kukusamehe na aweze kukujaza na Roho Mtakatifu na atakukubali. Ningependa uweze kusubscribe kwa hii channel yetu. Waalike wenzako wasikize huu ujumbe. Hii video isambaze kwa wengine wasaidike na wao waweze kujua ukweli. Kwa roho moja na kwa imani moja, kama wasafiri wa mbinguni wa Sabato ambao wako tayari na wanajua wanakotoka na wanakoenda, tuimbe huu wimbo ufuatao ambao ni wimbo pendwa juu ya Roho Mtakatifu. Tuimbe pamoja nawe.
Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha,